Unafikiria Gaucho alikuwa ananiambia nini ama madaktari, mtu wangu kama jangori? Mbona bwana, mbona bana wamama wakiwa na ball, mbona wachezi mpira kwa C? Wanacheza mpira kwa C? Unajua bora mimi niliwa Gaucho. Wanamwambia hapana, hii si ball ya kawaida, hii ni mimba. Oh, mimba. Sawa. Jambo la pili, kuanzia leo hakuna mumama kudungwa sindano kwa matako. Sindano, ai. Sindano, wanamwambia, wamama wadungwe sindano kwa mapua. Akinusa sindano hivi mtu anapona. Watu wanashangaa, kwani shida ni gani? Anambia hapana, lazima saa zingine. Na wewe kwanza daktari wewe ati wewe ni onkolo nini? Oncologist. Bwana, mimi ni goon. Mimi ni oncologist. Goon atambui oncologist? Shida ikitokelezea hapa, oncologist haiwezi tatua, niite goon na tatua. We oncologist, security akikuletea shida kama oncologist, niite mimi kama goon. Ndio tunasuluhisha maneno hapa bwana. Unakwambia ni mbaya.
Uwezi chukua mtu wa class 2 umweke kwa board ya hospitali. Gaucho ile kazi wangempea kuwe mkubwa wa watchman pale Mama Lucy. Si mkumweka kwa board.
Lakini si bora, Si bora atafanya kazi.
Anaongea nini?
Hayuko peke yake.
Pale hakuna mambo hatutafanya kazi. Pale unaandikwa na kulingana na ni umesomea nini.
Okay.
Ni nini Gaucho amesomea udaktari? Ushaisikia Gaucho ameenda kosi yote hata ya welding? So ni lazima hii Kenya yetu tujue ya kwamba kila mtu aweke kwa department yake.
Okay.
Every person lazima uweke kwa department yako. Unaweza fanya nini? Gaucho ile kitu anaweza fanya ile kitu. Mimi nimetembea na Gaucho for long.
Okay.
Ile kitu Gaucho anaweza tu ni kupanga goons.
Acha nikuulize swali.
Kwa hizo mambo.
Mbona Gaucho amekuwa board member?
Goonism, loyalty hiyo.
Hiyo ni si goonism, loyalty. He is even ready to die. Sikudanganyi, ako ready. Yeye, he doesn't care what you are fighting for. He's helping you fight for what you are. So ukimwambia Uhuru ni mbaya, anaenda straight TikTok. Uhuru usikuja kuleta, tunakwambia. Na unajua Uhuru pia akimuona as a senior politician atajua huyu aongei akilia. That is how politics is, mzee. Haijawahi change, itabaki tu hivyo forever.
Sakaja appointing Gaucho as a board member of the Mama Lucy Hospital is a shock. Wait until you know who Susan Kamau is. Sawa? Hiyo ni homework ya Monday. Tafuteni hiyo jina na mjue jina. Ii.
Sababu ile kitu Rao alisema ati amechukua ma experts. Hao ndio akapatia nani? Kasongo. Na hao ma experts ni hao walikuwa pale na Yvonne Okwara wanaulizwa mambo ya crude oil hapo, wamechanganyikiwa wajui hiyo mambo kabisa. So Gaucho ni ukweli Rao yuko ajibu, but kama Rao alipatia na mse kama Opio kwa Kasongo, hata hii basi ya Gaucho pengine sasa naweza ipatia room tu ya maybe not, sababu hayuko a confirm, pengine inaweza kuwa ni ukweli.
Zenu. Kwa majina naitwa Calvin Sokoth. Ile watu wanajua sana ni Pastor Gaucho. Mimi nimefurahi kwa kufanya na nyinyi na nafurahia pia kumeet na CEO na chairman. Sio siku ya kwanza nilikuja hapa, nimekaribisha, akanipea mawaidha kidogo, na mimi nimefurahi kufanya na nyinyi kama mandugu na mama zangu, ili tusukume hii hospitali pamoja. Asante na Mungu awabariki.
Mzee, unajua how health is important. Unajua board members come up with ideas of how to make it better because it is a hospital. Ni kama ile board ya Nairobi Hospital. Unaona, Nairobi Hospital ina run professionally because the board ni ya watu wanaelewa hospitali. They know how to run a hospital. They know what is needed. So kukihitajika mashini maybe cancer, unajua cancer screening machine ama anything, Sasa tuna expect expertise ya Gaucho kwa hiyo board.
Na akina Susan.
So hiyo inamaanisha hata Ministry of Health ikichukua mashini ambaye hata si ya cancer screening, maybe ni mashini ya printing, ipatie Gaucho kama board member.
Gaucho anakuja.
Gaucho anaweza enda live on camera naseme zile mashini zenye tumepewa, mashini kwa hiyo imeingia cancer screening, as in he's a kind of guy who can be used to do that.
It's been 5 days since the board members of Mama Lucy Kibaki Public Hospital were appointed through a gazette notice by the governor of Nairobi. And I've really been hoping it's a joke or it's dark humor or it's something, because now reality is starting to look like comedy, except it's not funny. In other countries, there are so many people, like in the States, someone will be like, these immigrants, they're coming to take our jobs. But usually it's someone who works at McDonald's who is like complaining about a Nigerian surgeon, someone who went to school. Here, it's the reverse. You study, you even go to Alliance, and then you tell everyone you don't miss an opportunity to tell people you've gone to Alliance. You become a surgeon. And then someone is just plucked from the streets to come and be a board member, to oversee where you work. Eh? And that appointment, actually, it's a 3-year appointment. They'll be board members for 3 years. Hey, man. Hey, we are... Hey, the word I even want to use is frowned upon. Wow.
50 liters of chang'aa, 40 rolls of bhang, and 30 tablets of something that might look like narcotics. That's what Susan Kamau was found with. Calvin ni goon na anajulikana, sawa? Na hii nchi mpaka ukuwe goon ndo uandikwe kazi. Sasa wacha niende tips na nianze kutrain, sawa? Hata mimi nataka mshahara. Okay.
Watu wanasema wewe ni mkora, jambazi, kwa kimombo goon. Are you a goon? Wacha niulize Kiingereza.
Sasa goon, unajua hii story ya goon inatokea hapa. Situation ambayo tumelelewa nayo. Watu wa kijiji wengi, kwa sababu tunakula kibati na tunalala late, juu huna kitu ya kukula, sasa unalala late, either unakula miraa kwa base ili usahau ya kwamba hujakula ama hujalipa nyumba ama hujaoa. Unaona, sura yetu inakuwa ngumu. So sura yetu na ID inasema vitu tofauti. Sura inasema mimi ni mzee, lakini ID inasema mimi ni kijana.
Kuna tofauti ya uzee na kuwa jambazi.
That's why tunaitwa goon. Juu sura peke yake. Unajua? Sasa hivi ungekuwa huko Korogocho ama Dandora, sura yako ingekuwa ni nyororo hivyo. So mtu akikutana na wewe, mtu anatoka nini? Anatoka huko Kitisuru ama Hurlingham ama Diamond Park, atakuona, ataniona kama goon. Mimi nataka nikwambie bro.
Naam.
Wale wanafanya vijana waonekane goon ni viongozi ambao tunachagua.
Naam.
Kwa sababu hawana nini ya kuempower wao vijana. Kwa sababu kama vijana wanatoka huko ghetto, hakuna kijana anaweza toka Dandora, Mathare, Korogocho akuje town na rungu kama hajapewa hiyo rungu na kiongozi ambayo nyinyi wenyewe mliweka kwa viti.
Lakini ukizungumza hivyo Gaucho, ulihusishwa sana ukuruba wako na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, na wewe mwenyewe umesema kwamba wakati wa maandamano mwaka 2023 24 hukuwa upande wa vijana waliokuwa wanalalamika. Ulikuwa upande gani? Maanake wanasema walikuona ukiwapinga hadharani.
Mimi
Aya, kabla ujibu hilo shikilia.
Kwa nini?
Hizi habari ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokeaje, Gaucho?
Hii habari nilipokea kama nilikuwa kwangu.
Naam, nyumbani.
Nyumbani Ilikuwa, I think ilikuwa usiku, ya kwamba ni kama utapata kazi kwa bodi ya Mama Lucy.
hapa Nairobi.
So wakati niliambiwa, na nilikuwa nishasikianga hiyo story kama 1.5 year, 2 years ago, ya kwamba Sakaja anaweza nitafutia, baba ndiye aliniambia, Baba Raila Odinga, ya kwamba anaongea na Sakaja ili atafute mahali aniweke. So wakati ilikuja nikiambiwa, nilijua tu ni story. So wakati ilianza, hata ukiangalia wall yangu watu ilitrend kama siku mzima. Mimi sikukuwa nimepost anything.
Kwa nini ulitrend?
Sasa watu walikuwa wanaongea juu yangu, amekuwa kwa nini? Kwa wall yangu ya Facebook na nini sikukuwa nimeweka. Kwa sababu nilijua Kenyans wanapenda kiki. Mimi mwenyewe sikukuwa na ile ukweli mpaka zile nilipata ile nini, ile gazeti sasa ndio nikakuja kufanya nini? Kupost, but nilikuwa nishaambiwa siku yake.
Uko shamba usiku wake.
Yeah.
Kwa nini unahisi Wakenya wamekukataa kwenye mitandao, wanasema hufai, usio kwenye bodi? Kwa nini?
Ile kitu iko ya kwamba huyo mama wangu ama huyo mama amesema daktari
Anajiita Mama Sakaja.
Anatoka kwa pia ghetto, I think anatoka Dandora. Kama si Dandora ni area Dandora Roysambu. Ana represent wale watu wa chini. Board si lazima watu wote waende wakuwe madaktari.
Naam.
Iko wale wanaenda kuserve interest ya wale wako chini, wale wanaelewa shida ambayo saa zingine au madaktari wale wametoka sehemu zingine hawaelewi, kwa sababu ukiona board, ukiona Mama Lucy, Mama Lucy ni hospitali ambayo imechukua aswa watu kutoka vitongoji duni.
Watu wasimamizi, watu wagonjwa ama watu aina gani ambao imechukua?
Yani watu unajua huyu mama kama ule anaweza elewa ya kwamba iko mtu ambayo amekuja hospitali ameshapona, but sasa bili imekuwa juu. Sasa kwenda pale kwa board pale kuongea na wale watu ya kwamba huyu hata tukizidi kumweka hapa haiwezi, kama tunaweza kaa na wale watu wa au ma CEO na hao wengine ya kwamba wakubali huyu mtu aweviwe bill ndio afanye nini apate kwenda.
Yule anasimamia kitengo gani? Maanake alisema ukiingia tu Mama Lucy utanipata. Anafanya kazi gani haswa?
Yeye tuko naye kwa board, ni mmoja wa board members.
Mwanabodi pale.
Yeah.
Kwa hivyo hauna neno yeye kuwa pale.
Hakuna neno.
Wewe umepingwa sana uteuzi wako.
Yeah.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize ndio sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiapatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.